Magic House, Magic House, Magic House, Magic House. Hii ni zaidi ya jera tunayopitia. Magic House, Magic House, Magic House, Magic House. Hii ni zaidi ya jera tunayopitia, ni kiza kinene na ndugu jamaa wanaturizia, japo watuone eh. Sauti za ajabu sikika, yani mapicha picha, mzee Kishoka unatutisha ah. Magic House, Magic House, Magic House, Magic House. Kila mmoja wetu amekuja kwa njia yake, hata kosa letu hatujui nini chanzo chake. Kama mlango tunaona, ila tuwezi toka. Magic House, Magic House, Magic House, Magic House.
Wewe, huo mti umeupata wapi? Na huko ndani hamna mti. Si unaulizwa wewe huo mti umeutoa wapi? Ila shoga yangu, huyo ni mwana mazingaombwe.
We. Tena afadhali wewe unaanza kunielewa. Kwa sababu nyinyi mnapenda sana kukaa pamoja. Huu mlioanza kukaa hapa mpaka kesho. Sasa basi, huo mlango leo uko wazi huko. Sijui weekend. Mimi nimetoka mpaka nje. Nimeangalia pale alipokaa babu, sijamkuta. Nikaenda mpaka kule mwisho. Nikakata mswaki wangu. Nikaswaki na naendelea kuswaki, nimeingia huko ndani kurelax.
Shoga yangu, basi tuende basi tukapate mswaki.
Maana
Maana tokea nimeingia huko.
Sasa sikilizeni. Hii safari ambayo mnaiandaa, sijui kwenda kuswaki, sijui kwenda kukata kuswaki, sijui kufanya.
Jamani, mkiongeza bajeti nyingine tofauti na mswaki, kitakacho kukuteni msinihusishe.
Wewe kweli mlango uko wazi? Twende.
Magic House. Magic House. Magic House. Magic House. Hii ni zaidi ya jera tunayopitia, ni kiza kinene na ndugu jamaa wanaturizia.
Haya, naomba muende ndani kwa heshima na taazima. Haya, kwenda.
Magic House. Magic House. Magic House. Magic House.
Unajua dadangu, kwenye hii nyumba kuna mauzauza sana.
Kwa nini?
Mimi nilikuwa huko juu huko. Sasa ikawa najisemea tu mwenyewe. Leo mimi mbona ni kama nimemisi wali na maharage. Na una vitu. Sasa walivyonijulia basi wali wakaweka na kijiko. Kaona nitume. Mimi sikujua nani ameleta na wala sikutaka kuelewa nani ameweka kijiko. Ngoja nirudie. Nikaupiga wali wote. Na sikutaka shobo ya kuleta leta kwa watu. Sasa humu bwana, kiukweli humu kula kupo. Humu. Na njaa vile vile ipo. Kwa sababu siku ninafika humu kuna mshenzi alisimama hapa akasema, humu ukiingia humu, humu bwana wewe hakuna kula, humu hujisikii njaa, uongo. Nikaeni tu pamoja kama bunju. Mwenzenu nahangaika huko ninakula. Nikitoa miushuzi pale mtajua wenyewe. Ila humu kula kupo jamani.
Yaani wewe nakushauri kitu kimoja, sawa? Yaani tukitoka kwenye hili nyumba kuna kijana mmoja anaitwa Chigasa. Yeye ana kundi lake la sanaa, mtafute. Yaani wewe ni muigizaji mmoja mzuri sana wa comedy. Sijui unanielewa na utatoboa.
Kwa hiyo ndio sema mimi haya naigiza. Alafu wewe mimi niko serious nakwambia wewe kweli. Eh? Mbona kila kitu unataka kunikaidi na kwa? Sasa wewe fanya kitu kimoja. Si unataka uamini? Nifuatishe ninavyosema mimi na wewe sema hivyo hivyo. Sema hivi, mimi hapa nataka nipigwe bonge la mbao, lakini sigeuzi. Sema. Sema.
Yaani mimi hapa nataka nipigwe bonge la mbao na sitorudishia.
Aongeze. Basi. Umeamini? Umeamini kwamba mimi nimekula wali? Kula kupigwa kuku. Pole. Unapenda kwa kaidi wanaume. Usiende kusema huko. Wewe, usiwaambie wenzio siri.
We kijana, hebu njoo kwanza.
Shikamoo mama.
Marahaba. Wewe unatokea wapi?
Mimi sielewi. Na nimetokea pale kwenye ule ukuta mpaka naingia humu ndani. Sasa nimeona hii nyumba nikajua labda naweza nikapata msaada.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kicheko.
Yaani sijaelewa. Yaani Kicheko, yaani sijaelewa. Mimi nauliza jina lako.
Mama, mimi naitwa Kicheko.
Ah, ina maana wewe jina lako ni Kicheko.
Jina langu halisi.
Kwa hiyo unaomba msaada gani? Yaani sijakuelewa.
Mimi pale tu nahitaji unisaidie mamangu.
Sawa, sasa mimi nina uwezo wa kukusaidia. Lakini si kuna mlango unauona huu? Hapo chini kuna mlango hapo. Ah ah. Tizama huko. Umeuona? Ingia ndani nitakuja nikusaidie. Huyu mgeni. Na hapa ukiona mtu nimeingia ukutani tayari mgeni mpya. Tampa maelekezo. Yaani unajua sio kama labda anakucheka au usifikirie labda anakudharau, hapana. Ila nakuonea huruma sana. Unajua humu ndani ulimoingia, humu ndani ulimoingia sio rahisi kutoka. Humu ndani kuna familia nyingi. Humu ndani tuko wengi. Si unanielewa vizuri? Ehe. Humu kuna watu tuna miezi. Si unaona hiki kifua unachokisikia hiki nakoa, si ndio? Kinakuja humu. Tunaumwa, tunapona. Kuna watu wana mawiki, kuna watu wana majuma, kuna watu wana masiku. Ila uzuri wa humu ndani tunakula, sawa, unafanya unachokitaka, ila humu ndani hatuoge, hatubadilishi nguo. Kwa hivyo ulivyo baba, hivyo hivyo. Alafu kwa kukusaidia zaidi, usije ukathubutu kuwaza kutoroka au kutafuta njia ya kutokea. Baba, adhabu utakayoipata wewe utaomba hadi ipasuke uingie. Alafu we Kicheko, we nani uliomkosea? Naamini huyo uliomkosea ndo aliyokuleta huko.
Hapana mama, mimi naomba nikuulize. Hivi wewe ni nani mimi nimekukosea?
Sababu hakuna.
Unajua kwa nini nakuuliza hivyo? Humu familia yote tukiulizana, tumemkosea mtu huyu mmoja. Na ndio maana nimesema wewe itakuwa umemkosea. Na umemkosea wewe, na kama sio yeye sijui. Vuta tu kumbukumbu yako. Utajua nani alikuleta na nani umemkosea. Na huyo huyo ndio anayekusababisha kuhamia humu ndani. Na ukiingia huo mlango ulioingia, humu kutoka ni ngumu. Na usije ukathubutu kutafuta sehemu ya kutokea. Baba, ukija ukithubutu hata kugusa kwenye dirisha, adhabu utakayoipata mwanangu, utaomba ardhi hii ipasuke uingie, na haviwezekani kupasuka